Mchezo, lakini pia tuambie dakika 90 zilikuwaje?
Mechi ilikuwa ngumu kama tulivyotarajia, ukiangalia fomu ya wenzetu, na tukawajulisha wachezaji tangia mwanzo wa mchezo kwamba mchezo ni mgumu sana psychologically and physically, na kama tulivyoplani, lakini there's a lot of things inabidi tufanyie kazi na ni majibu yake tutapata mazoezini tu. Kwa hiyo with that said, nadhani tunafurahi point 3, lakini hatukuwa satisfied na team performance.
Yes, tunaona mmeshindwa kupata goli kutokana na open play. Ni kwa namna gani ama asilimia ngapi unadhani wachezaji wako wameweza kupokea maelekezo ambayo ulikuwa ukiwapa kwenye mazoezi?
Wamepokea maelekezo vizuri. It's just kuna vitu sometimes inakuwa hivi, timu inakuja Chamazi hapa inacheza na low block. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuipangua Ruvu. Wamecheza na discipline, wamecheza na high na good organization pale nyuma. Kwa hiyo ilikuwa juu yetu sisi kutafuta ule ufunguo kuweza kufungua mechi. Kama tumepata kwenye penalti sawa, lakini hatutaacha kujaribu.
Kocha, umewaingiza wachezaji ambao walikuwa wapo majeruhi including Sopu, kuna Isa Ndala. Hao wachezaji unadhani ndio wamefanya leo labda mkose yale magoli ambayo umezoea kufunga tofauti na penalti?
No, wametoka kwenye injury, na injury za nyama unajua zinakuwa very unsure. Kwa hiyo tumehakikisha wamerudi 100% na leo wameweza kupata dakika kadhaa kwenye chini yao. Kwa hiyo tunashukuru, tuna squad kubwa, hatumtegemei mtu mmoja. Tuta rotate tena kama tulivyokuwa system yetu na hopefully tutaendelea kufanya vizuri.
Azam inaonekana kustruggle sana inapokutana na timu ambayo ina fiziki, inacheza mpira wa nguvu sana. Una mpango gani wa kuweza kufanya kazi kwa michuano inayofuata?
No, ukiangalia mwaka huu ligi zote za ligi kuu ni ngumu sana, very competitive. Yani ile gap ya kuweza timu kwa saa limefungika sana. Yani karibia kama nasema kila siku wao wana wachezaji wazuri kama sisi. Yani kwa hiyo yule anataka kupambana zaidi ndio anapata ushindi. Kwa hiyo with that said, tutaendelea tu kuwa honest na kuwa kweli na kupambana mazoezini tu.
Kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, inakuongezea pressure ama inakuongezea kujiamini zaidi?
Kazi ina pressure kila siku, leo uko hivi, kesho uko hivi. Kwa hiyo hatuwezi kujisahau kwamba tunajua ukubwa, Azam ni timu kubwa, ina pressure kubwa. Kwa hiyo hamna muda wa kurelax, tutapumzika, tutaenda tena.
Sawa, kocha, haujapoteza mchezo wote mpaka kufikia hivi sasa. Malengo yako yametimia kiasi gani?
Malengo yangu mimi binafsi napenda tu tunajaribu kupambana kila siku, lakini shukrani zote naenda kwa wachezaji wanao, tunapata nafasi kuwa coach wachezaji wazuri kama hawa. Kwa hiyo kwetu ni tunajisikia raha sana. Vile vile nataka ni ushindi huu kwenda kwa wale wafanyakazi wote hapa Chamazi, wale ma security guard, wale wapishi, wale wafagiaji wote watuwezesha sisi hapa kutupa nafasi hii tuweza kupambana. Huu ushindi ni kwa ajili yao, na vile vile bila kuwasahau mabosi wetu wana invest hela nyingi kutusupport sisi. Kwa hiyo ni ushindi ni kwao kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo kila mtu tuwe kitu kimoja, tuendelee kufanya kazi vizuri.
Coach, asante sana.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.